Katika gereza la Kisumu Maximum wamepokea msaada wa vyakula na bidhaa za matumizi kutoka kwa mhisani mmoja jijini humo. Tofosa Atieno maarufu Brenda amekuwa akiwatembelea wafungwa hao kwa miaka 7 sasa, na amesema amechochewa na hali ya upweke ambayo mara nyingi hawakumba wafungwa hao ambao kwa wengi mara nyingi wamehukumiwa vifungo virefu au hata maisha. Msaada wa Brenda umeshabikiwa na afisa msimamizi wa gereza hilo Gerald Ogume, anayesema kwamba utawasaidia pakubwa wafungwa ambao kwa mara nyingi hawapati fursa ya hata kutembelewa na wapendwa wao, hivyo kufanya kifungo chao kuwa na masaibu mengi.
Mamas so much. They are being pampered, their kids there, they'll get all frequent visitors. So me, I'm for, let me go for this gentleman and hear how we can talk like a sister and a brother. So this is why I've been coming here. Once you start something and it is a passion, it is in the blood, you can't stop it. And while you can't stop it, God will always provide.
Here, what they require most is proper care, attention, and such philanthropic gesture, because the majority of them are serving very long sentences, life and death. So in a year, maybe you can be visited twice by their relatives. Now you can imagine toiletries like this, twice a year, you can't manage it.
Na hofu imetanda katika kijiji cha Gitaru, eneo bunge la Kabete, baada ya mwili wa mwanamume mmoja